التوحيد وفضله، فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فأعيروني القلوب والأسماع، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أيها الأحبة، enyi ndugu zangu wapendwa, ينبغي علينا أن نبين أمور التوحيد وأن نلتزم به في كل صغير وكبير. Ipo haja kubwa tuweze kuambizana, tuweze kunasihiana, tuweze kukumbushana umuhimu wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kila dogo na kila kubwa. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mtume wetu rehma na amani zimiminie, balaghana an rabbina jalla wa ala kama jaa fi alhadithi alladhi rawahu al-imam at-Tirmidhi min hadithi Anas ibn Malik, alitufikishia Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka kwa Mola wake. Mpokezi wa hadithi ni al-Imam Tirmidhi, msimulizi wake ni Anas ibn Malik. Yaqulu subhana, Mwenyezi Mungu anasema. Haya maneno ni hadithul qudusi. Mwenyezi Mungu anasema, ya ibn Adam, law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfiratan. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, ameanza kwa kutuita ewe mwana wa Adamu, lau utanijilia mimi Mola wako siku ambayo kwamba pumzi za pua zinafunga, unaipa dunia kisogo, unakuja kwangu mbele ya haka, lau utanijia kutoka duniani na madhambi, umebeba kapu ya madhambi, madhambi yamejaa mfano wa ardhi, lakini ukanijilia kwangu hauna vumbi yoyote ya ushirikina, ukanijilia kwangu mimi la tushrik bi shay'a, haunishirikishi na chochote, basi nakupa ahadi ewe mwana wa Adamu, nakupa ahadi ewe mja wangu, la ataituka bikurabiha maghfiratan, mimi nitakuja na mfano wake wa msamaha. Siri ni nini? Siri ni kumtambua Mwenyezi Mungu. Siri ni nini? Siri ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Siri ni nini? Siri ni tuchukue tahadhari, usije ukakanyaga katika bahari ya ushirikina. Si pahala pa maskhara, ni pahala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu hana matani napo, pahala pa kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa lolote ni pahala Mwenyezi Mungu hafanyi maskhara. Ahibati fillah, kwa ajili hiyo nimechagua hutuba yetu iwe ni at-tauhid wa fadluhu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu na fadhila ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Nitawaombeni tena mara ya pili kwa heshima na taadhima, fa'airuni alquluba wal asma, kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu, kwa hizi dakika mbili tatu za kuhesabika kwa vidole, nitawaombeni kwa heshima na taadhima, kwa uzito na umuhimu wa mada kama hii. Tegeni masikio kwa makini, msongeze nyoyo zenu karibu, tunasihiane, tuambizane, tuelekezane, huenda sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Ahibati fillah, jambo la tauhidi ni haki ya Mwenyezi Mungu, wala si fedha anafanyiwa. Anasema sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jina la Muadh ibn Jabal, Kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wasallam yawman faqala, siku moja nilikuwa nimepanda kipando pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume ameketi mbele, nyuma ya kipando ameketi sahaba kwa jina la Muadh bin Jabal. Mtume akaanza kunong'onezana, wakaanza kusemeshana na sahaba ambaye kwamba ni faqihu umma Muadh bin Jabal, akamweleza ya Muadh, ewe Muadh, nakuita. Muadh akamwitikia Mtume, labbaika wa saadaika ya Rasulullah. Mtume akamuuliza Muadh swali kwa niaba ya umma, akamuuliza ya Muadh, atadri ma haqu llahi ala al-ibadi wa haqu al-ibadi ala Allah? Ewe sahaba wangu Muadh, napenda nikuulize suala hili. Je, unajua haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake na haki ya waja kwa Mwenyezi Mungu? Suala ambalo kwamba anaulizwa Muadh, ndugu Waislamu, ni jambo la right ya Allah, haki ya Mwenyezi Mungu. Usije ukacheza na haki ya Mwenyezi Mungu. Anamuuliza Muadh ibn Jabal, na tuyakumbuke maneno ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama aliposema, waati kulla dhi haqqin haqqahu, nampe kila mwenye haki haki yake. Ya Muadh, atadri ma haqqu llahi ala al-ibadi wa haqqu al-ibadi ala Allah? Je, unajua haki za Allah kwa waja wake na haki za waja kwa Allah? Je, Mwenyezi Mungu ana haki zake? Je, Mwenyezi Mungu ana raiti zake kwetu sisi? Naam. Muadh akamjibu Mtume akamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, ay la adri, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua, mimi sijui ya Rasulullah. Mtume akamwambia, haqullah haqullahi ala al-ibad an ya'budu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Mwenyezi Mungu, right ya Mwenyezi Mungu, wala si fedha anafanyiwa, ni haki yake. Haki ya yule ambaye kwamba alikuumba, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Yeye ndo alikuumba, yeye ndo alikupa sura alizokupa, alikupa macho mawili, alikupa masikio, alikupa mdomo, alikupa mwili, alikupa na neema chungu za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkijaribu kuzihesabu neema za Mola wenu hamwezi kabisa mkazihesabu. Hii ni haki ya Mwenyezi Mungu, sote tumwabudu yeye na wala tusimshirikishe. Na ibada kama anavyotuelezea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, huwa ismun, hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardah min al-aqwali wal af'al adh-dhahira wal batina. Ni nini maana ya ibada? Ibada, ukisikia ibada usiseme ibada ni swala. Mtu akikuuliza ibada ni nini, usiseme ibada ni saumu. Huu ni mfahamu mfinyo. Swala ni katika ibada, lakini ibada si swala. Saumu ni katika ibada, ibada si saumu. Ukiulizwa ibada ni nini, wanazuoni wetu wanatuambia ibada ni jina ambalo kwamba limekusanya kila analolipenda Mwenyezi Mungu na analiridhia Mwenyezi Mungu kwa maneno na vitendo vya siri na dhahiri. Hiyo ndio ibada. Kwa hivyo unaweza kosea katika ibada upande wa maneno, ima ya siri ama ya dhahiri. Hapo ipo haja Muislamu uchunge usiingie katika jambo la ushirikina. Na Mwenyezi Mungu kwa hikma yake amejalia vitu viwili viwili, kama vile kuna usiku kuna na mchana, kama vile kuna mbingu kuna na ardhi, kama vile kuna pepo kuna na moto, kama vile kuna afya kuna na maradhi, hakadha. Na katika dini Mwenyezi Mungu vile vile amejalia vitu viwili viwili, kama vile kuna haki kuna na batili, kama vile kuna taa kuna na maasia, kama vile kuna sunna kinyume chake ni bid'a, kama vile kuna tauhidi kinyume chake ni shirki.
Usipokuwa ndani ya mchana, bila shaka utajikuta ndani ya kiza. Usipokuwa na afya, utakuwa ni mgonjwa. Usipokuwa na shibe, utakuwa na njaa, utakuwa na kinyume chake. Ukikosa sunna, bila shaka utajikuta katika bahari ya bidaa, na ukijikosa katika haki utajikuta katika batili. Ukijikosa katika toa utajikuta katika maasia, na ukijikosa katika tauhidi bila shaka utajikuta katika shirki. Haki ya Allah kwa waja wake ni waja wamwabudu Mwenyezi Mungu na wasimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kisha akamweleza wa haqul ibad ala Allah an la yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a, Mwenyezi Mungu hatomwadhibu yule ambaye kwamba ataondoka duniani ilhali ni muwahid, ilhali anampekesha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ilhali kajiweka mbali na shirki. Na itikadi yetu ahlu sunna wal jamaa, ahlu tauhidi sayadkhuluna aljannata wa in udhibu binnari, wale waliotoka duniani na tauhidi, wako na tauhidi na wana madhambi mengine, lakini si anaondoka duniani na tauhidi, mwisho wa siku ataingia peponi. Ima Mwenyezi Mungu atamsamehe moja kwa moja, ama Mwenyezi Mungu atamwadhibu kisha atamtoa awe ni mwenye kuingiza peponi, kwa sababu hili kosa la shirki halina maskhara. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu pamoja na kuwa innahu kana ghaffara, Mwenyezi Mungu ni msamehevu na anapenda kusamehe. Katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfunza mama yetu Aisha aseme katika usiku wa Lailatul Qadr, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa tuhibbul afwa. Mwenyezi Mungu anapenda kusamehe. Kuna mtu aliua watu 99 akaongeza na mtu mmoja wakawa watu 100. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alimsamehe. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ni msamehevu na anapenda kusamehe, lakini kwa hili la shirki Mwenyezi Mungu amekataa. La, Mwenyezi Mungu ana ghera ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu ana wivu ndugu Waislamu. Ibada yake umfanyie mwingine, la, amekataa Allah. Tahadhari, tahadhari, haki ya Allah umpe mwingine asiokuwa Allah. Swala ni haki ya Allah, usiswali kwa ajili ya mwingine asiokuwa Allah. Allah ana wivu. Saumu ni haki ya Allah, usifunge kwa ajili ya mwingine asiokuwa Allah. Zaka ni haki ya Allah, usitoe zaka ukamkusudia mwingine asiokuwa Allah. Allah ana wivu. Dua ni haki ya Allah, ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Dua ni haki ya Allah. Allah anasema niombeni. Hii haki ukampewa mwingine asiokuwa Allah, Allah ana wivu. Jambo la kuchinja ni haki ya Allah. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Allah na uchinje kwa ajili ya Allah. Ukichinja kwa asiokuwa Allah, Allah ana wivu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin, lillahi rabbil alamin. Ukimwaga damu usimwage kwa ajili ya Allah, ni pahala pa hatari Muislamu kucheza na pahala hapo. Mwenyezi Mungu ana wivu, na Mwenyezi Mungu aliita shirki akasema, inna shirka la dhulmun adhim wa dhulmu huwa wad'u shay'a fi ghairi mahalli. Maana ya dhulma ni kuweka kitu si pahala pake. Haki yako ikaingia kwa tumbo yangu ni dhulma, ni haki yako nimeiweka mahala ambapo kwamba si pahala pake, ni dhulma. Na haki ya Allah ukapeleka pahala pengine asiporidhia Allah, ama si kwa ajili ya Allah, itakuwa umemdhulumu Mwenyezi Mungu. Na katika daraja za dhulma iliyokuwa ya juu kabisa ni dhulma ya Allah. Kuna wewe kujidhulumu nafsi yako, wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, wala hawakutudhulumu, walijidhulumu nafsi zao. Siku ya Kiyama mtu atajutia, alidhulumu nafsi yake, anaadhibiwa. Kuna dhulma ya pili, haki ya watu. Kuna dhulma ya tatu ni shirki, na hii ndio kubwa kushinda zote. Ndugu Waislamu, Wema waliotangulia hawakuzembea katika jambo la shirki, hawakuzembea katika jambo la kupatia kipaumbele kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mja mwema Luqman al-Hakim, Mwenyezi Mungu anasema, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Nakumbukeni mzee mwenye hikma Luqman ameketi na mtoto wake. Wazazi, chukueni nafasi kama hiyo kuwafunza watoto wenu akida. Ameketi na mtoto wake, wa huwa yaiduhu, na huku anamwaidhia, anampa mawaidha, anamwita ya bunayya, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, la tushrik billah, inna shirka la dhulmun adhim, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, ama kwa hakika shirk ni dhulma kubwa. Tizama mzee Yaqub, Mwenyezi Mungu anasema, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Mzee Yaqub amelala katika tandiko la mauti, anavuta pumzi za mwisho, anytime pumzi zake zitamalizika, lakini kuna jambo la msumbua katika moyo wake. Anawaacha watoto wake duniani, hajui hali yao itakuwaje, si wao na mali, hasha wakalla, wao na Mola wao. Akawauliza watoto wake, enyi watoto wangu, mtamwabudu nani nikiondoka duniani? Watoto wakamjibu baba yao kwa kauli moja, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, tutamwabudu Mola wako ewe baba yetu na Mola wa baba zako. Baba zako akina nani? Akina Ibrahim, akina Ismail, akina Ishaq. Ilahan wahida, Mola mmoja, na kwake tutasalimu amri. Jambo la tauhidi. Ndugu Waislamu, chukua tahadhari na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tumalize na kuonyesha hatari ya jambo la shirki. Lao Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama angeingia katika mlango wa ushirikina, hali yake ingekuwaje? Mwenyezi Mungu alimtahadharisha mtume katika hilo, akamweleza walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa latakunanna min alkhasirin. Huyu anaelezwa maneno haya si mimi, si wewe, ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, khairul bariya, khairu khalqillah, mbora katika viumbe wa Allah, kipenzi cha Allah, imamu muttaqina, imamu katika wachaji Mungu. Mwenyezi Mungu anamweleza walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, ya Muhammad, tumekuteremshia haya maneno ambayo kwamba tunakueleza sasa hivi, vile vile tuliwaeleza waliokutangulia katika ndugu zako katika mitume. Maneno gani? La in ashrakta, lau ungefanya shirki ya Muhammad, la yahbatanna amaluka, bila shaka amali zote unazozifanya zingeharibika. Kwa hivyo shirki inaharibu amali, shirki inaharibu sala, shirki inaharibu saum, shirki inaharibu haji, shirki inaharibu zaka. Ni mfano mtu ametawadha kuja kuswali, kisha akatengukiwa na udhu, akaendelea kuswali, swala yake batil, kwa sababu kuna kitendo amekifanya ambacho kwamba kinabatilisha ile swala, ule udhu wake. Na tauhidi uje katika amali yoyote, unafanya amali, katika hiyo amali kuna shirki ndani yake, bila shaka automatic ile amali inaharibika, kwa sababu shirki haiketi pahala pamoja na tauhidi, ni vitu viwili tofauti. Haiwezekani sasa hivi ni mchana na sasa hivi ni usiku, haiwezekani. Ima ni mchana ama usiku, haiwezekani sasa hivi umeshiba na sasa hivi unahisi njaa, haiwezekani. Ima uko katika hali ya shibe ama uko katika hali ya njaa.
Na siku ya Kiyama ya Muhammad utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Huyo ni nani? Si mimi, si wewe, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pima kwenye akili yako, ikiwa ile hali ya mtume na shirki, mimi na wewe ni nani? Mimi na wewe ni nani? Na ndio maana tutashuhudia katika da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tauhidi alipatia kipaumbele. Mtume ameishi duniani kama mtume kwa miaka 23. Alipewa utume akiwa na miaka 40, akaaga dunia akiwa na umri wa miaka 63. Ukitoa 40 kwa 63 ni miaka 23. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi duniani kama mtume kwa miaka 23. Kwa hii miaka 23 kuna miaka aliishi Makka na kuna miaka aliishi Madina. Makka aliishi miaka 13, Madina aliishi miaka 10. Makka dawa yake ilikuwa ni moja, dawa ya tauhidi. Aya zilizoteremka Makka, mtiririko wa aya zilizoshuka Makka ni aya za tauhidi, ni aya za kubusta akili zimjue Mwenyezi Mungu. Lakini Madina sheria zote zilishuka Madina. Dawa ya kwanza ya mtume ilikuwa ni tauhidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma Muadh bin Jabal aende Yaman, anampatia skills za dawa, uslubu wa dawa, anamwambia innaka ta'ti ahlan min ahli alkitabi, na kutuma Yaman ni watu wenye wanajua kusoma, ni watu wa alkitabi. Tumia uslubu huu, falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, waite mwanzo kwa tauhidi, usitangulize lingine, tanguliza tauhidi. Wakijua waambie swala, wakijua waambie zaka, hakadha. Na hatari ya shirki, Mwenyezi Mungu alikataa dua ya Mtume. Naam, sikizeni kwa makini. Mwenyezi Mungu alikataa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwombea mushriki dua. Aliondoka duniani si Muislamu. Na Waislamu chukueni tahadhari, chukueni tahadhari ya kuomba dua kumwombea asiyekuwa na tauhidi, haisaidii lolote. Mwenyezi Mungu ana sheria zake, Mwenyezi Mungu ana sunna yake. Walan tajida li sunnati llahi tabdila. Ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Abu Talib na babake Mtume ni mandugu. Abu Talib ni baba ya Sayyidina Ali, amelala katika tandiko la mauti. Mtume ameingia chumbani, ameona hali yake si hali. Mtume akamwambia, ewe ami yangu, na kuhusia sema la ilaha illa Allah, na kuhusia sema la ilaha illa Allah, ufe, nitakutana na wewe siku ya Kiyama, nitakutetea. Maneno aliyotoka nayo duniani ami yake Mtume alisema, bal ala millati Abdul Muttalib, naondoka duniani kwa mila za wazee wetu Abdul Muttalib, mila za kuabudu masanamu Lata na Uzza. Amekufa si Muislamu. Mtume alihuzunika sana. Mtume akaanza kumwombea msamaha kwa Allah. Masahaba wakashuhudia hilo. Masahaba pia wakaanza kumtakia msamaha ami yake Mtume. Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii aya, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba. Haifai, haifai kwa nabii wa Allah, kwa mtume wa Allah kuwatakia wasokuwa Waislamu washirikina msamaha. Hata waumini hawafai kufanya jambo kama hilo, hata wawe jamaa zao wa karibu, hasa hasa wakiwa wamebainikiwa ni katika watu wa motoni. Mtume akakatazwa kumtakia msamaha, lakini moyoni bado anahuzunika. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya nyingine, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Muhammad, wewe humuongozi unayempenda, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثر الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحينا على كلمة التوحيد، اللهم أحينا على كلمة التوحيد، وأمتنا على كلمة التوحيد، واحشرنا على كلمة التوحيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ألق به في جهنم. وأقم الصلاة.